Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mimi naendelea tu kuambia Mungu ni asante kwa kila jambo, ni asante kwa baraka na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee ninaposhukuru Mwenyezi Mungu, naomba muniombee na muniombee zaidi. Jumamosi na Jumapili nitakuwa na huduma ya uponyaji kule Subukia Nakuru, kwa mlima wa Mama Bikira Maria. Muniombee, watu watakuja wengi, wengine watakuja na mambo zao, hawakuji maombi, wanakuja kusumbua huduma, wanakuja kunipima nguvu, waone anointing iko namna gani. Wengine wanakuja kusambaratisha kazi ya Mungu. Muniombee zaidi, lakini mi naamini namtumainia Mungu, najua Mungu hataniacha na Mungu lazima atanitumia kwa sifa na utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Nahitaji maombi yenyu wana Padre Pio. Kumbukeni kazi yetu kama wana Padre Pio ni kipengele cha kwanza ni kuombea huduma ya Father Aga. Kwa hivyo asanteni sana, muniombee. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka Waamuzi 16. Tutasoma mstari wa 21 hadi 22. Wafilisti walimkamata wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu na pia kwenye hili somo la siku ya leo. Mada yetu ya leo ni kwamba lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajua kwamba ukishanyoa nywele zako huwa zinamea mpya, zingine zinamea tena. Hiyo ndio mada yetu. Kwenye somo letu la leo linazungumzia juu ya Samsoni. Samsoni alipozaliwa, unajua Wafilisti walikuwa wametesa sana watu wa Mungu, taifa lake Mwenyezi Mungu, na walikuwa wamewalemea kwa nguvu. Na kwa vile walikuwa wamewalemea sana kwa nguvu, Mungu akapeana, akamtoa nani? Mungu akamtoa Samsoni ili Samsoni aweze kuwatetea, aweze kuwatetea. Na Mungu alimpa nguvu za kipekee. Mnajua yale ambayo ilifanyika mpaka Samsoni akajipata katika mikono ya Delila, ambaye alitoa siri ya nguvu zake, akawa finished, akawa ameisha. Akawa amefanya nini? Ameisha. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua maadui zako huwa wanapambana wakupate wakati uko chini, wakijua namna ya kukusumbua, namna ya kukumaliza, wakijua ukiwa kwa hali kama hii hauna nguvu, ndio maadui watakuja. Walipojua kwamba wamejua nguvu zake ziko wapi, wakaja wakamshambulia. Neno la Mungu linasema hivi: Wafilisti walimkamata wakamng'oa macho. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kitendo cha kung'oa mtu macho ni kitendo cha unyama.
Wafilisti watakufanyia unyama. Kuna watu wanatufanyia mambo ya kiunyama sana. Hata sikia, hata kwenye historia. Najua naongea na watu wakubwa, mmekuwa na experience ya maisha. Hutasikia mahali popote kwamba hata wakishika mwizi, hautasikia wamemng'oa macho. Utasikia walimpiga, walimkatakata, walimfanya nini, lakini sio kumng'oa macho. Hawafanyi hivyo. Huo ni unyama. Yaani watu wanashambulia destiny yako, wanashambulia kile ambacho kule ambako nitakana ufike, your destiny. Wanashambulia destiny yako. Ukisikia wameng'oa mtu macho, inamaanisha hata tuseme ni mwanaume anataka kutafuta msichana wa kuoa, hata wakimletea mtu hapa mbele, kwa sababu hana macho, wamemletea hata mama mzee, atachukua tu akifikiria ni msichana. Au wamletee tu mtu ambaye hata hangempenda, mwambie ni mweupe, kumbe ni mweusi. Utajuaje? Kwa sababu huna macho. Yani wanaharibu, unapong'olewa macho, wanaharibu hata mahusiano yako na watu. Jinsi ya kuhusiana na watu kunaharibika. Namna ya kurelate na watu inaharibika. Tumsifu Yesu Kristo. Destiny yako imeshambuliwa. Macho. Wamekudisfigure, wameharibu image yako, wameharibu mfano ama mfanano wako, vile unafanana, kwa sababu wamekung'oa nini? Macho. Na nimesema kung'olewa macho ni kuharibu destiny ya mtu. Watu wengi wanaharibu destiny zao. Wanapokuangalia wanajua huyu mtu atafika mbali, hii huduma itafika mbali, huyu mtu akiendelea hivi atafika mbali. Sasa wanakung'oa macho, wanakuondolea mwelekeo. Mwelekeo. Na vile nimesema ni kitendo cha unyama zaidi, kwa sababu hata mwizi akipatikana anijiuliza, utaisikia mtu akisema mtoboeni macho? Hapana. Mung'oeni macho? Hapana. Utasikia tu mchape, mchape, mchape. Utasikia mung'oe macho. Sasa ikiwa watu wamefikia hapa pa kung'oa watu wengine macho, inamaanisha watu wamefikia unyama. Watu wakipata nafasi, kwa sababu unawashinda kila wakati, kwa sababu unang'aa, kwa sababu Mungu anakutumia kwa njia ya kipekee, watu wanatafuta your downfall, ili ukiwa pale chini wakakung'oe macho, ili wao wakatawale. Wanataka wawe wao ambao watafanya nini? Watatawala. Wanataka wawe wao ndio wao watabaki katika nafasi za uongozi. Wanataka wawe wao ambao watabaki katika nafasi za kula, wanakula peke yao. Ndio maana watakupangia njama, watakupiga vita, watakudanganyia vitu kadhaa. Watakudanganyia vitu kadhaa. Kwa hivyo Wafilisti, yani jamani, usiwahi kubali kupatikana katika mikono za maadui wako, watakufanyia vitu za unyama. Walimng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba. Hii yote ni mateso, na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mtu ambaye amejulikana ni mpiganaji hodari, ama tuseme hata waziri, minister, mbunge, mtu ambaye umejulikana huko juu, upatikane sasa unasaga unga.
Tumsifu Yesu Kristo. Yaani watakuweka kwenye nafasi za madharau. Watakuweka kwenye nafasi ambazo utasikia umedharauliwa, utasikia wewe sio kitu. Na hivyo ndivyo wanavyotaka Wafilisti, yani wala maadui zetu, hivyo ndivyo wanavyotutakia. Wanataka tuingie katika nafasi ambazo ni za kudharauliwa katika jamii. Mwanaume unaenda kusaga unga nini? Kwanza unasagaje unga na huku umetobolewa macho? Unasaga unga na umefungwa pingu, unasaga unga jamani. Mtu ambaye alikuwa anapambana anapigana na wanaume 1000 anamaliza wote, saizi anasaga unga. Hii ni madharau. Yaani mara nyingi Wafilisti, maadui zetu, wanapotupata wanataka watuweke katika nafasi ambazo tutasikia tumedharauliwa kabisa. Nafasi ambazo tutasikia tumedharauliwa kabisa. Lakini kinachonipa matumaini, kwanza unasaga unga na uko gerezani, hauko huru. Lakini kinachonipa matumaini ni huu mstari wa 22, inasema hivi, ambao ni mada yetu ya leo, kwamba lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Yaani walifikiria wametumaliza, walifikiria wametuweza, walifikiria sehemu ambazo wametuweka hatutapiga hatua, hatutasonga mbele. Walifikiria wametumaliza kabisa, lakini tunawatangazia kwamba nywele zetu zimeanza kuota, nywele zetu zimeanza kumea, nguvu zetu zimeanza kurudi. Walifikiria biashara yetu imeisha, itaanza kuamuka. Walifikiria hatuna kazi, hatutasonga mbele, tutaanza. Walifikiria huduma imeisha, itaanza kuinuka. Kila ambacho walifikiria wamekimaliza, wangojee sasa kuona, wangojee kuona matokeo ni mapya, nguvu mpya, vitu mpya, baraka mpya, mambo mpya yameanza kutendeka. Amina. Mambo mpya yameanza kutendeka, nywele zimeanza kuota, nguvu zitarudi. Wanafikiria wametumaliza. Hamwezi kumaliza watu ambao waliinuliwa na Mwenyezi Mungu. Hamwezi, hawawezi, Wafilisti hawawezi kutumaliza sisi kwa sababu aliyetuita ni Mungu. Aliyetuita na kututuma katika huduma ni Mungu, sio sisi wenyewe. Hatukujiita wenyewe. Kwa hivyo hata mkikata nywele zetu mtashangaa baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi 10, baada ya miezi 7, baada ya mwaka, mtashangaa nywele zimeanza kuota. Mtashangaa nywele zimeanza kumea. Mtashangaa mambo yameanza kutendeka katika maisha yetu. Mtashangaa kwamba mlifikiria mtatufinyia chini, mmetumaliza. Mtashangaa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Mlizinyoa, lakini zimeanza kukua tena. Mimi huu mstari mwana Padre Pio ukupe matumaini. Walifikiria wamekumaliza, walifikiria wamekuweza, walifikiria wamekuweza, walifikiria wamekutoa, walifikiria wamekuweza, wamekufungia mahali ambapo utatoka. Nywele zimeanza kuota. Watu ogope sasa. Tumeanza kuamusha hata maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kiuchumi. Tumeanza kuinuka sasa. Kwa hivyo hata wakifanya lolote halitatushika.
Hata wakijaribu kupambana na sisi kwa njia gani, kwa namna gani, hawatatuweza. Tumsifu Yesu Kristo. Wajue kwamba nywele zetu zimeanza kukua tena, yaani tunakuwa reinstated, tunarudishwa kwenye nafasi zetu. Tunarudishwa kwenye nafasi zetu. Nikirudishwa kwenye nafasi yangu, wewe urudishwe kwenye nafasi yako, tutaona Wafilisti watamchekelea nani. Na hawajui Mungu, kila mpango wa Mungu hawajui. Tumsifu Yesu Kristo. Hawajui mpango wa Mungu. Kuna watu wengi walituchekelea wakati tulipoteza kazi, wakati tulipitia magonjwa, wakati tulikuwa na wakati mgumu, wakati sijui tuliondolea wapi, tulifanyiwa nini, wakati tuliwekwa kwenye mazingira magumu. Kuna watu walishangilia, kuna watu walituchekelea. Ninawatangazieni hali hatari, nywele zetu zimeanza kumea tena. Ninawatangazieni hali hatari, nywele zetu zimeanza kumea tena. Amina, zimeanza kumea tena. Kwa hivyo msisherekee kwamba tuko chini. Msisherekee kwamba mtatungoa macho mmetufanya nini. Ni sawa, lakini kumbukeni nywele ambazo zilikuwa tishio kwenyu zimeanza kuota tena. Nywele ambazo ziliwakosesha amani, nywele ambazo zilifanya mkose amani, mwanze kukuweka vikao, tutafanyaje tuzitoe, tutajuaje nguvu zake ziko wapi, zimeanza kuota tena. Tumsifu Yesu Kristo. Zimeanza kuota tena. Naomba tuendelee kidogo kwenye mstari wa 23. Unasema hivi: wakuu wa Wafilisti walikusanyika ili kusherehekea na kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Basi wakawa wanaimba, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu Samsoni. Tumsifu Yesu Kristo. Wakuu wa Wafilisti walikusanyika kusherehekea. Kuna watu wengi wanasherehekea wanapofikiria wamekushika katika mikononi mwao, wanapoona wanakutesa, wanasherehekea na wanatoa sadaka kwa miungu zao. Hawa walitoa kwa miungu wao aitwaye Dagoni. Kuna watu wengi, kuna sadaka nyingi huku nje hutolewa kwa sababu unateseka, kwa sababu watu wamefurahia hali ambayo uko ndani na ni mbaya. Ndio maana huwa anasema tujifunze kusimama na sadaka zetu, ili hawa Wafilisti wanaposherekea na kutoa sadaka zao kwa miungu, nasi pia tusimame na sadaka zetu mbele za Mungu, kwenye altari yake Mwenyezi Mungu, kwa altari takatifu yake Mwenyezi Mungu, ili ikafute hizo sadaka zao, ikaondoe nguvu katika hizo masadaka zao, kwa sababu tunatoa sadaka kwenye altari yake Mwenyezi Mungu ambayo inamtukuza Mungu. Amina. Altari inayomtukuza nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapotoa sadaka kwenye altari inayomtukuza Mwenyezi Mungu, hata watu wakienda kutoa sadaka zao kwa miungu hawatatuweza. Aki jamani, sikie vile Wafilisti, watu wengi wanasherehekea tunapoumia. Kuna watu wanachinja kuku wanakula, mbuzi mzima wanakula, wengine wanakunywa bia. Mwingine alisema mahali, sijai kunywa pombe lakini nitakunywa pombe kwa sababu fulani anateseka.
Kwa sababu fulani amenyolewa nywele, hana nguvu tena. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao hutangaza sherehe kwa sababu ya maumivu yako. Hutangaza sherehe kwa sababu umenyolewa. Hutangaza sherehe kwa sababu wamekupiga vita na wanaona unashindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hawajui nywele zetu zimemea. Kinachonifurahisha ni kwamba Wafilisti wanafanya mavitu zao, sherehe zao wanafanya, lakini hawajui kwamba nywele za Samsoni zimeanza kumea. Hawajui. Pigeni sherehe zenu, toeni masadaka zenu kwa miungu, lakini hamjui nywele zetu zimeanza kumea. Tutakutana. Tumsifu Yesu Kristo. Tutakutana. Watu walipomwona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu ambaye amekuwa akiharibu nchi yetu na kuua wengi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua, tunapofanya huduma ya Mwenyezi Mungu, kuna watu wengi tunawamaliza kwa sababu ya huduma. Wanaposimama na miungu zao, wanapoinua altari zao chafu za kishitani, na sisi tunaposimamisha altari yake Mwenyezi Mungu, tunavunja nguvu zao, tunawamaliza kwa njia moja nyingine. Tunapowamaliza kwa njia moja nyingine, hao watu hawafurahii. Hawafurahii. Wakipata fursa ya kumaliza, watakumaliza. Sio ati wewe ni mtu mbaya, ni kwa sababu unavunja nguvu zao za giza, unawaharibia power zao. Ndio maana watakupiga vita kwa njia yoyote ile kuhakikisha wamekuweka chini. Lakini nawatangazia, hamtatuweka chini. Nywele zetu zimeanza kuota. Hata kama tuli make mistake, hata kama tulifanya makosa, jinsi Samsoni alivyofanya makosa akajifungua kwa huyu mwanamke Delila, hata kama tulifanya makosa, Mungu wetu ni Mungu wa huruma, Mungu wetu ni Mungu wa msamaha, anaenda kutusamehe na pia anaenda kutukubalia nywele zetu zikamee upya. Amina, zikamee upya. Hamwezi shinda mukisifu hiyo miungu yenyu mukisherekea kwa sababu ya mateso yetu. Imagine vile wanasema. Walipojawa na furaha sana mioyoni mwao, wakasema, mleteni Samsoni atutumbuize. Basi wakamtoa Samsoni gerezani, wakamleta naye akawatumbuiza. Wakamweka katikati ya nguzo. Tumsifu Yesu Kristo. Hawajui makosa, mistake tayari wameshafanya. Wanaita Samsoni awatumbuize. Yaani kuna vile watu wanatufanyanga mzaa. Kuna vile watu wanatufanyia mzaa, wanaona sisi ni bure, wanaona kile kiwango ambacho tulikuwa hatuko hapa saizi. Sasa wanaamua kutufanyia vitu za mzaa, wanaamua kutufanyia kejeli. Hamutatufanyia hizo vitu. Sisi ni wana Padre Pio, sisi tunamfuata Mwenyezi Mungu, tunamtumainia Mungu, Mungu anaenda kutupigania. Hatukuji utuchezee gai, uchezee watu wa mapepo, watu wa kishitani, watu ambao wameinua altari za kishitani ndio tuwatumbuize. Mungu anajua kuna kitu kiko hapa mbele. Wamemweka katikati ya nguzo. Naomba tusome mstari wa 28. Hiyo sura tu ya 16 mstari wa 28, Waamuzi. Hapa Samsoni akamuomba Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, ambie Mungu akukumbuke.
The grace to be remembered, neema ya kukumbukwa. Wana Padre Pio, ninawaombea neema ya kufanya nini? Ya kukumbukwa. Na sio tu kukumbukwa, kukumbukwa kwa mambo mazuri. Kukumbukwa kwa mambo mazuri. Kukumbukwa kwa mambo mazuri. Kwa hivyo ndio Samsoni anasema, Mungu naomba unikumbuke. Nitie nguvu mara hii moja tu. Ambie Mungu akutie nguvu, ni mara moja tu tunashambulia. Ni mara moja tu. Hao watu wasituchezee. Tunahitaji nguvu mara moja tu. Kuna shambulizi tunaenda kufanya. Tumewakubalia watu wanatutesa, wanatusumbua, lakini hata kama tulikosea, nywele zimeanza kuota na tumeambia Mungu atukumbuke. Na pia hatutakubali fedheha iendelee, hatutakubali watu waendelee kututesa na kutuhangaisha katika maisha. Tunaambia Mungu atukumbuke kwa mara moja hii tu. Anatukumbuka kwa njia gani? Ya kututia nguvu. Ya kututia nguvu. Anakutia nguvu za kufanya nini? Ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Yaani hilo jambo la kung'oa macho ni jambo baya sana. Nimewambia hiyo sio binadamu. Imagine mtu anaweka tuseme ni msumari wa inchi 6 hivi, ang'oe hivi. Sijui kama unaona, ufanye hivi toke, ufanye hivi toke. Hiyo sio binadamu, huo ni unyama. Huo ni unyama. Sasa waliotutendea unyama tunaenda kuwalipiza. Kwa sababu nywele zetu zimeota tena, nguvu zimerudi. Waliotutendea unyama tunaenda kupambana nao. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupambana nao. Tunaenda kupambana nao. Waliotutendea unyama tunaenda kupambana nao. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupambana nao. Na Mungu alijibu hiyo swali, alijibu hiyo sala ya nani? Ya Samsoni. Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo zilitegemeza uzito wote wa jumba hilo. Mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili. Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Yani sifi peke yangu. Akasukuma kwa nguvu zake zote, jumba likawaangukia wakuu hao wote wa Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndugu zake na jamaa yake yote wakaja kumchukua wakamzika katikati ya mji wa Sora na mji wa Eshtaoli katika kaburi la Manoa baba yake. Samsoni alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa miaka 20. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Samsoni ameambia Mungu amkumbuke, na kweli Mungu amemkumbuka na akamtia nguvu. Samsoni vile Mungu alimtia nguvu, amefanya cha kufanya, amewamaliza wote Wafilisti kwa sababu nywele zake ziliota. Kwa sababu nywele zake zifanye ziliota. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tumekuwa kwa hali fulani ya katika maisha yetu.
Tumekuwa kwa hali fulani katika maisha yetu, pengine tulikuwa juu kidogo na saizi tuko chini. Natangaza nywele ziote, urudie kiwango cha maisha ambayo ulikuwa nayo. Pengine ni ya kiuchumi, pengine ni ya sala, ulikuwa unasali zaidi, siku hizi umerudi chini. Ya miradi, ya maono, ya vitu vingi. Naomba nywele zako zikaote tena, zikamee tena, urudie ile nafasi ambayo ulikuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na vile unamtegemea na kumtumainia Mungu, Mungu na akasimame na wewe, Mungu na akakuimarisha, Mungu na akakupigania. Wafilisti ni wengi. Wafilisti wanaotaka kuona uko chini ni wengi. Wafilisti ambao watakutumia Delila akuchunguze ni wengi. Lakini wafanye tu chenye wanataka kufanya, Mungu yuko. Mungu aliyekuita atakutetea. Mungu aliyekuita atakufungulia njia. Mungu aliyekuita atakurudishia nafasi yako. Mungu hatakubali mambo mabaya itendeke kwako. Mungu hatakubali mambo mabaya itendeke kwako. Mungu hatakubali vitu vichafu vifanyike juu ya maisha yako. Endelea kumulilia Mwenyezi Mungu. Endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Ambie Mungu, naomba nywele zangu zikamee tena. Hapo ndio, yani ile whatever ilikuwa nguvu zako ikarudi. Ikarudi ili ikajulikana wazi kwamba unamtumikia Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, hili ni somo la matumaini. Hili ni somo la matumaini. Hili ni somo la nini? La matumaini. Usikate tamaa, mtumainie Mungu. Mungu atakurudishia hali yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Nakushukuru hata maombi ya leo tunapoomba kwa ajili ya huduma ambayo ninaenda kufanya Nakuru Subukia ya kesho. Nakushukuru kwamba umesema hata kama nywele zilikatwa zitamea tena. Tulikuwa tumeshikilia nafasi nyingi. Kuna viwango Mungu ulikuwa umetuinua. Kwa sababu ya udhaifu wetu tukarudi chini. Tunaomba Mungu ukaturudishie. Ukaturudishe kwenye hizo nafasi.
Mungu ukaturudishe kwenye hizo nafasi. Mungu ukaturudishe kwenye hizo nafasi. Mungu ukaturudishe kwenye hizo nafasi. Usikubali watu tuchekelee. Usikubali Wafilisti washangilie kwamba wametumaliza. Mungu, wewe ndio ulituita. Wewe ndio uliweka huduma, uliweka kile ambacho Wafilisti wanakitafuta ndani yetu. Kitunze. Tuwekee ulinzi mkubwa kutoka kwako Mwenyezi Mungu. Tuwekee ulinzi mkubwa kutoka kwako. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, vitu ambazo zilikuwa zimenyolewa kwetu, kazi zetu, biashara zetu, afya zetu, maisha yetu ya kiroho, huduma zetu na mambo mengi, miradi zetu, naomba zianze kuota. Naomba zianze kumea. Naomba zianze kurudi tena. Mungu katurudisha katika nafasi zetu. Naachilia mambo makubwa ya Mungu juu yenu. Naachilia uponyaji, naachilia ushindi, naachilia ukombozi, deliverance, na naachilia mambo makubwa ya Mungu katika maisha yenu. Mungu awalinde na kuwakinga na mabaya yote ya shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee nywele zetu zikamee tena. Mama Bikira Maria, fikisha ombi letu pia kwa mwanao Yesu Kristo. Nywele zetu zikamee tena. Napoenda kuwabariki, naomba Mungu awalinde na kuwakinga na mabaya ya shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, asanteni sana, msiogope, lakini nywele zetu, nywele zake, nywele zetu zitamea tena. Tutarudia nafasi ambayo tulikuwa nayo hapo awali. Wafilisti maadui wasifikirie wametuweza. Na kwa njia ya kipekee naomba mniombee ili tunakaporudi kutoka Subukia ni share testimony, niwaambie testimony na miujiza mikubwa ambayo Mungu atakuwa amefanya. Naomba watu wapone, watu wakombolewe. Mungu anitumie kabisa. Mniombee Padre Pio akuwe na mimi. Watu ni wengi kweli. Hiyo huduma naomba imtukuze Mwenyezi Mungu. Hiyo huduma naomba ikaleta watu wengi kwake Mwenyezi Mungu, ikamwaibisha shetani na wanaopanga kuja kuivuruga kwa njia moja nyingine, kwa sababu shetani hafurahii kazi ya Mungu. Mungu akawaondoe kabisa, hata wasifike huko. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Fadhaga, nawapenda. Asanteni sana wana Padre Pio.